Yes, tunakupeleka Dodoma, mji mkuu kabisa wa kiserikali, ambapo hivi sasa tunavyofahamu ni hatua za uchukuaji fomu wa unaibu spika zikiwa zinaendelea. Sasa wabunge takriban wanne wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamechukua fomu za kuwania kugombea unaibu spika. Yes, lakini pia listi ya watu ambao na wabunge ambao wameenda kuchukua fomu katika ofisi hizo ni pamoja na Musa Zungu wa Ilala. Musa Zungu hayuko mwenyewe, kuna mhandisi Samuel Hhayuma, lakini pia kuna David kutoka kule Mufindi Kusini, lakini pia kuna Dr. HK Hamisi Kigwangalla. Hiyo ndo watu ambao wamechukua fomu katika ofisi za makao makuu jijini Dodoma. Lakini pia nafasi ya unaibu spika tukumbuke kwamba imeachiwa wazi na Dr. Tulia Ackson alichaguliwa kuwa spika wa bunge baada ya aliyekuwa spika Job Ndugai kujiuzulu nafasi hiyo, hivyo kutokana na shinikizo la wana CCM. Lakini pia kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na CCM, uchukuaji wa fomu umeanza Februari 4 hadi Februari 6 na Februari 7 itakaa secretariat ya chama hicho ambayo itachambua maombi hayo na kuishauri kamati kuu ambayo nayo itachuja majina ya wagombea Februari 8 kabla hayajapigiwa kura huko Februari 10. Ndio hivyo sakata linavyoendeshwa. Lakini pia akizungumza baada ya kuchukua fomu, Zungu amekiomba chama hicho kumpa ridhaa ya kugombea nafasi hiyo kwa kuwa na uzoefu wa kichama, lakini pia kwa kuwa na uzoefu wa kiserikali. Lakini pia kwa upande wa Hang'ang'a amejinadi kwa makini katika uongozi kwa kuwa daraja la wananchi na serikali. Amenukuliwa akisema bunge ni daraja kati ya serikali na wananchi, na kwa nafasi nitakayoipata kwa kushirikiana na spika na ahidi kuwa kiongozi makini kwa kuunganisha hoja za wananchi na serikali. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo amesema akinukuliwa. Lakini pia hata hivyo, Kihenzile amesema ataeleza malengo yake zaidi baada ya kurudisha fomu hiyo. Ratiba iliyotolewa na ofisi ya bunge inaonyesha kuwa uchaguzi wa naibu spika utafanyika Februari 11 mwaka huu. Naitwa Peter Sawe, the Gentle MC. Shukran sana kwa kuwa pamoja na sisi JM Online TV.